Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Tunazo dukuduku kwa sababu hatuonani na viongozi kwa mara nyingi. Tumewahi piga simu kupitia mwenyekiti wa halmashauri, kupitia katibu wako, aje atutatulie kero, alikataa kuja. Sasa nasikitika kwamba haya yanajirundika, kwa maana kwamba tungekuwa pengine tulishatoa kero, lakini hawaji kwa wakati. Tunapopata kero tunahitaji uongozi, hatuoni. Sasa kwa kuwa leo umekuja mheshimiwa, na mimi nikupongeze tu kwa kazi njema na nzuri unazopata, lakini nakuwa na wasiwasi kidogo kwamba naweza kukuta adui zako huko ndani huko huko, kwa sababu wanavunja nguvu unayoifanya. Kama kweli wanania tu pamoja na wewe, kama anavyosema unapambana, inawezekana wakawa wanakusafisha tu kwa uso. Kama wanapambana, ungetakiwa waje watatue haya kabla ya wewe. Wanakuletea mlolongo wa mambo mengi ambapo wangekuwa wameshamaliza. Mimi nasikia hata serikali kuu inasema viongozi wajitahidi kutembea kwenda kumaliza hoja za watu kabla ya uongozi mkuu. Kwa hiyo ungekuta hapa tumesimamisha mabango. Ndio maana naona wakati fulani tunakuwa na kigugumizi, lakini niende tu moja kwa moja kwenye swali. Mheshimiwa mwenyekiti wetu ametuwakilisha vizuri, lakini amesahau tuko kwenye mkakati wa kufunga hili soko, na sisi tu tuliufunge kama hatusikilizwi. Mimi nasema halmashauri yetu ndio chanzo cha kufanya vurugu kwenye soko letu, na tunapotamani kufunga ni kwa sababu hao hawatendei haki. Haipaswi mimi nimelima mkangamo, nalima mkangamo mpaka leo, nimeambiwa niandike barua ambayo ni ya mkulima, inanitambulisha mkulima, na kwenda getini natozwa 500,000. Alafu bado sielewi mheshimiwa kwamba Mkangamo ni Zambia ama ni Tanzania, kwa sababu kama ni Tanzania inakuwaje ushuru wa pale utambulike, waje wadai tena hapa? Lakini mimi na store yangu pale nakuja kuleta mzigo kwenye store yangu. Pili, ni nchi gani ambayo ni maskini kiasi kwamba inatoza hadi gunia moja kwenye ushuru? Mtu anapeleka gunia lake kule nyumbani kwenye baskeli inatoza ushuru. Tumefika pabaya mheshimiwa. Kwani kwa naomba kweli kero kama hizi ndio mnazozipanga kwenye baraza letu, mnatumaliza. Lakini unapoondoka mheshimiwa, hili soko linaenda kufungwa na sisi tufanye maandamano kiasi kwamba inaonekana mgodi mnaozalisha hapa hauna maana kwenu. Kwa sababu mngekuwa na maana mngetufuata na kero zetu mngeziondoa. Leo pale getini pale kuna watu watoza ushuru zaidi ya 10. Tuliwahi ongea kwa mkuu wa wilaya wakasema watapunguza. Sijajua. Bodaboda inaingia ushuru. Hii baskeli inaingia ushuru. Bajaji inaingia ushuru. Alafu hiyo hiyo tena bajaji inapeleka kupeleka nyumbani kwangu inataka ushuru. Nini tunafanya? Simetua sasa. Ndio serikali inataka wakulima wake ufanye wananchi. Mheshimiwa, tunawiwa. Saidie. Lakini kabla wengine mheshimiwa, wewe ndio mheshimiwa naibu waziri wa kilimo. Mpaka leo naona mahindi haya yamezagaa, tunategemea soko zake. Limeshayumba. Hatuelewi bei. Serikali itanunua lini? Najua wewe unajua kwamba tutanunua shilingi ngapi. Kwa leo unaweza kuambia wananchi wako kwamba tutanunua shilingi ngapi kwa gunia.
Nawapenda wote pamoja na mheshimiwa wetu aliyekuja, Mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa kilimo, umekuja mahali pake hapa, ndio kwenye jipu kabisa. Sasa uje ukamue mwenyewe, maana limeshaiva sasa. Cha kwanza, mimi sitamlaumu mkurugenzi hata 100. Mtu wa kwanza kumlaumu na kuwakilisha wewe ni afisa kilimo hapa. Wewe uko mbali, unauliza huku, huwezi kumuuliza mkurugenzi kuhusu masuala ya kilimo. Hata saizi akiwepo hapa ajieleze mwenyewe tu, ameingia mara ngapi kwa wakulima kuwasikiliza tu. Hilo ni tatizo ambalo mambo ya ukishafika kiongozi ndio watu wengi wanajisifia sifia. Hata viongozi ulionao nyuma yako huko wataongea mengi tu, maana wewe ni mzuri, maana wewe jembe. Sasa sisi vya jembe hatuvitaki, tunataka utekelezaji. Mimi ninachotaka nikuombe, hakuna kitu kinachotuumiza kama miundombinu ya soko hili huko nyuma. Nimemfuata mwenyekiti, nikamfuata manager, jamani, zoeni takataka zile basi mfereji tusafishe sisi. Mpaka leo panasinzia tu, wamelala tu. Na kuomba, mimi nakuomba tu waziri, usitoke hapa ndani bila kuzunguka ukaone ile jalala wanaokuambia. Maji yanajaa kwenye vyumba, hawana hata habari hao, wanakusanya ushuru tu hapa. Umeona? Wanakusanya tu ushuru tu.
Mlangoni hapa, mlangoni pale, mtakosaje tutafuta ushuru tu. Zungukeni basi na kule nyuma, mwasaidie watu kule wanaozesha mazao kule.
Sisi ni wafanyabiashara ambao wakati mwingine tunatoka kupakia mizigo huko na magari yanatusaidia yanafika hapa usiku. Kwa hiyo yanavyofika yanaingia usiku mahali hapa, anaambiwa mpaka tushushe asubuhi. Kwa hiyo hii imekuwa changamoto sana kwa sisi wafanyabiashara wadogo wenye mitaji midogo. Muda mwingine kupata magari ya bei ndogo wanagoma kukupakilia kwa sababu wanadai kwamba tukifika kwenye soko lenu kufungua mpaka saa 2, saa 1:30. Kwa hiyo sisi magari yetu yana ving'amuzi ambavyo ving'amuzi vinasoma kwa mabosi, haviwezi kuruhusiwa kuendelea kukaa mahali hapo sokoni masaa yote. Kwa hiyo nilikuwa naomba mtusaidie tatizo hili. Ikiwezekana kama shida ni ulinzi, muongeze ulinzi. Kama soko mtu anavyofika na mzigo hata usiku, tushushe kutusaidia sisi.
Kule chooni jamani, tunaumwa fangasi, tunaomba choo, wanakuja kufukua, tuliumwa malaria wote humu sokoni. Kwa kweli tunaomba mtuwekee choo, alafu sisi tunajitahidi kutafuta 200 200 kwenda kulipia pale. Kuna kengine kazee unakakuta kamechuchumaa kule, weka bibi, kwa nini usiende mule? Kanasema sina hela. Kwa nini wasitusaidie wazee wakojoe bure? Ndio la kwangu.
Mheshimiwa, kazi unayofanya ni nzuri, hakuna ambaye hajui, ila sasa kuna watu wanakuhujumu. Sitaongea mengi, naomba kuna shule ambayo iko maendeleo iko hapo mita 100, uende ukaiangalie mwenyewe. Sitaongea mengi, iko barabarani tu, shule iko hapo mtaa wa Nyerere, uende ukaiangalie mwenyewe, upitie kwenye madarasa yote utaangalia. Sasa hivi mita 100 ndio ombi langu. Kama mimi mwenyekiti wa shule pale, ndio nasema ile shule.
Nimesimama tu kwa niaba ya vijana wenzangu wabebeaji wa soko la mazao nikiwa kama mwenyekiti wao. Swali langu la kwanza la msingi, kama mbunge ambaye tunakuona tukikutazama ni kijana mwenzetu, upi mpango wa kuweza kuwainua vijana kiuchumi, hususan vijana wa soko la mazao, kwa kuwa shughuli zao wanazozifanya ni shughuli za msimu? Kuna misimu kama miezi miwili vijana wanapata pesa, baada ya hapo pesa zinakuwa zimepotea. Tunaomba Mheshimiwa Waziri uweze kutujibu hapa vijana wa soko la mazao. Ongeze wewe, kipindi tulikuwa na changamoto moja ya vitambulisho vya ujasiriamali, uliweza kufika hapa ukatuunga mkono, ukakomesha tabia ya sisi wabebeaji tusiweze kutoa pesa ya vitambulisho vya ujasiriamali. Kwa hiyo mheshimiwa, pia tunakupongeza sisi kama vijana wa soko la mazao, ulituunga mkono.
Sisi tunakuwa na leseni. Leseni hizi tunazikata kwenye halmashauri zetu mara nyingi, lakini leseni hii inakuwa imeandikwa kwamba mimi nanunua mazao na kuyauza mazao. Lakini kwa bahati mbaya nikienda halmashauri nyingine ya jirani yangu au nyingine, ninapoenda kununua wananiambia niwe na leseni tena nyingine ya eneo lile ambalo nakwenda kununua. Na kwa bahati mbaya utakuta ni wakati huo nimekwenda ni mara moja kwa mwaka. Sasa nilitaka nijue natakiwa kuwa na leseni ngapi ili niweze kufanya biashara za mazao. Swala la pili ni kuhusu ushuru soko la mazao hapa. Mheshimiwa, bahati mbaya sana tunao viongozi wa halmashauri, na ninachoamini soko letu, na we mbunge unaamini, ndio sisi tunachangia sana kuweza kuinua halmashauri yetu, lakini tunapata shida pale tunapokuwa na viongozi kutoka halmashauri, lakini hawatengi hata muda kwa mwaka mmoja kuja kutusikiliza. Tunakuwa na kero nyingi, ndio maana unaweza ukashangaa utachoshwa kwa maswali. Lakini mimi ombi langu mkurugenzi kwako, unatenga siku kama unaamini tunazalisha, sisi sio maadui, na kama tunazalisha, kwa nini hutaki kuja kutenga muda kutusikiliza? Kwa hiyo lazima tutengeneze muunganiko ambao utatusaidia. Kwa hiyo inawezekana tukajaza maswali hapa, lakini shida ni nyie mmerundika haya maswali, Kwa hiyo mtatuia radhi kwa yale tutakayowauliza na muwe tayari kuyajibu, kwa sababu tu hamtaki kuja kutusikiliza. Sisi hapa, jambo la kwanza ambalo tuko nalo hapa sokoni kwetu, tunaamini hili soko mmejenga nyinyi halmashauri kupitia madiwani wetu, lakini tuliomba mali hapa na tulizoea hivyo, sio kwamba kuomba tu, tuliomba kwa wakurugenzi waliotangulia kwamba soko letu la mazao ili liweze kusifika na kusikia na kuwa kimbilio la mikoa mingine, lazima kuna mambo fulani mkubali kusinzia. Tukasema tunaomba ushuru wa kushusha humu, msiwe mnatutoza, tozeni ushuru wa gari linalopakia 10,000. Sikatai litozwe, lakini linalokuja kushusha tukasema tunaomba lisitozwe kwa sababu linatuletea chakula, lakini linapunguza kero. Sasa tunapopakia huku mizigo, mheshimiwa, nina gunia 5 na huyu mwenye gari anaamini nikiingia soko la mazao nitatozwa 10,000. Kwa hiyo kupakia gunia 5 zangu hapakia akinikuta huko njiani, kwa sababu akipakia gunia 5 kwa 3,000 tatu ni 30,000, 3 mara 5 ni 15, anakuja huko anatozwa 10,000. Sasa tunalijenga soko ama tunabomoa soko? Sasa nikasema niombe kupitia mkutano wako huu kwamba kuna vitu watu wanaotuletea mizigo, kwa nini msiwape ofa? Chukueni 10,000 kwa gari linalopakia kutoka hapa, lakini sio linaloingia kutuletea haya mazao. Nikasema kupitia mkutano huu nitaomba hicho, mtusaidie. Lakini mahali hapa sisi kama nilivyosema tuna sifa ya kuchangia halmashauri, lakini tunazo taka mkurugenzi hazizolewi kwa wakati. Ningepata bahati kukuzungusha mheshimiwa, kuna store ingawa tunawatoza watulipe zile fedha za kutozwa kwa ajili ya kodi ya chumba, lakini kuna store ukienda tumeziwekea takataka mpaka mlangoni. Kwa hiyo kuna huyo mtu ametoa fedha yake ya kulipa chumba halmashauri, lakini hakitumii kwa sababu taka ziko mpaka mlangoni. Sasa hii tulitaka mtenge walau hata kwa wiki mara 3, mtatusaidia kuondoa hizi takataka. Lakini mkitupa ratiba ngumu huku, hata ningekuzungusha hapa, ninasema watu takataka ziko mlangoni kwao. Kwa hiyo tulitaka tuombe hivi kwamba mtusaidie uzoaji wa taka uwe ni rafiki sana. Tumekuwa tukiomba sana kwamba huu mzani mmetusaidia sana, lakini mmetupunguzia gharama za kutoka hapa. Mimi gari yangu hii nikipakia tani 30, utakuta dereva hakujua gari yake inabeba kiasi gani, lakini nitatakiwa niende kupima Mpemba kwenye mizani za watu binafsi. Kule nitaambiwa nishushe gunia 10, maana yake au 5, nitazirudisha huku kwa gharama kubwa. Lakini halmashauri mliwaza vizuri, mkatuwekea mzani, lakini kinawashinda kitu ambacho hata Ntasi angefanya kwa fedha zake, kuweka shilingi, kuweka tu sola pale ya umeme, kwamba umeme uwepo ukikatika, lakini pale pafanye kazi. Mnashindwa. Na mnashindwaje? Najiuliza, mna maslahi gani na zile mizani zile za Mpemba? Mtuambie sasa hapa, mtoke mtuambie kwamba zile tuna maslahi nazo. Nyie madiwani mniambie mna maslahi gani kama mnashindwa. Tuna mwaka wa 3 tunaongeaga kuomba sola, mnashindwa kutuwekea hapa sola ili umeme uwepo kwa wakati na mizigo tusipeleke kule. Leo nataka mnijibu kwamba mna maslahi gani na zile mizani, na hata mzani ukileta matatizo, ni kwa nini hautengenezi kwa wakati? Mnatuambia tuandike makaratasi mpaka tunachoka kuandika. Kuna shida gani? Wengine hatujasoma, tunashindwa kuandika.
Asante sana.
Kwa hiyo nataka hapa niwe au nisubiri niwe na majibu.
Jambo lingine.
Nasisitiza hili kwa sababu ni la muda mrefu. Ni la muda mrefu. Kwa hiyo sitaki nifikirie. Kwa hiyo Wakulima ambao tumelima mashamba yetu, lakini tunatamani tuyarudishe, naambiwa nilipie ushuru. Mheshimiwa Rais alifanya vizuri, katukopesha mbolea tumelima, lakini nataka kurudisha nije nitunze walau hapa, mnaniambia nilipe ushuru, hata napeleka nyumbani kwangu, na siku nitatoa nyumbani kuja kuuza, na hapa nitozwe ushuru. Sasa niseme, nikitaka kujua mnatusaidiaje, mmepanga utaratibu gani ili kwamba sisi tusipate hiyo kero tu, tuone ni rafiki kama alivyotufanyia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo na lingine hapa tumewekewa hapa saizi, wapo wafanyakazi wako wa halmashauri wazuri sana na wanajaribu kusimamia kazi vizuri sana, lakini mheshimiwa, mimi ninapoingiza mzigo huu nazuiwa hapa kwenye mlango wa geti, naulizwa kwa umelipa ushuru. Mimi naona ni kama shida. Geti zile za Mpemba mmeweka za nini watu wa halmashauri? Lakini geti ya Chipaka mmeiweka ya nini mpaka hata mlangoni mje mniulize ushuru? Kama mmeshindwa kudhibiti mahali kule, kwa nini muweke hapa? Maana yake mnatutishia tusiingize mzigo sokoni, na hii itasababisha soko lisiwepo, wote tuweke majumbani mwetu masoko, kwa sababu hii ni kero. Hapa nimeingiza, wewe utakuja utatoza ushuru na utatoza ushuru wako wakati napakia. Sasa kwa nini hata naingiza tena uniulize hilo swala? Hiyo nilitaka hili swala la kuniuliza hapa getini niulize kule kwenye geti mlizoziweka Mpemba na Chipaka. Swala lingine ambalo ninaomba, umeangalia hapa mazingira yetu, lakini umeangalia mizigo ilivyo mingi, na yote haya wamelima wakulima unaowatetea na kuwasimamia. Lakini linapokuja swala la kufanya biashara, serikali inataka kununua mazao, naambiwa nipeleke Vwawa. Maana yake nipakie tena kwenye soko hili niyapeleke mazao yangu Vwawa. Sasa nilikuwa nataka niombe, kwa nini hamwezi kuchagua watu wachache wakaja mahali hapa wakaweka kambi wakanunua kwa viwango vile, alafu wakaipeleka, kuliko mimi sasa nimeleta tena kwenye soko lako alafu nibebe tena nikauze Vwawa. Kuna shida gani mkiweweka mkiongeza watu lakini mkawatenga wakaja, ili soko letu pia lisomeke vizuri, ili soko letu pia tufundishwe vizuri mapungufu yetu tukiwa hapa. Kwa hiyo nalo hili nilitamani watafurahi sana wanasoko endapo unaweza ukatusaidia kwamba hapa napo pawepo kituo cha kununua mazao haya ya kilimo kama serikali inavyofanya kununua maeneo mengine. Utakuwa umetusaidia, umetupa fursa sana ya hawa unaowaona kupunguza pia uwizi. Sisi tunabeba mgongoni, lakini tukishindwa tunafanyaje? Lakini wakija wale wakifanya kazi, sasa hivi wanafanya kazi wa Vwawa, sisi tunaenda kuajiriwa Vwawa. Sasa nikaajiriwa Vwawa wakati na hapa ungenipa fursa nikaajiriwa hapa. Kwa hiyo nikuombe ili utusaidie sana. Lakini hapa mahali nilitaka mtusaidie watu wa halmashauri nipate walau kuelewa vizuri. Risiti umenikatia wewe kwenye geti lako la mkurugenzi, umenikatia wewe kwenye soko la kwenye geti lako la Chiwezi. Alafu gari yangu inakuja ikapata shida ikaharibika hapo njiani. Lakini ninapofika wengine tunauza tunaishi Tazara kule, ama tunaamua tuweke pale. Lakini ile risiti gari yangu iliharibika, naambiwa unatakiwa kupigwa faini kwa sababu wewe hii risiti iliandikwa jana na wewe hukupitisha jana. Sasa mimi jamani ni chombo? Mimi sio chombo. Nataka niseme sasa, risiti inaisha kwa muda gani? Hiyo unayonikatia ina dakika za kuisha ama mniambie sasa na watu wangu wajue kwamba ile risiti inaisha kwa dakika 20, ili tukishinda dakika 20 tuweze kuja kupata. Ingine ni kwamba muendelee kuliboresha soko letu. Soko letu mazingira ndo haya, lakini tulipata kujua kwamba kuna uboreshaji wa soko, mkurugenzi wetu kupitia halmashauri na diwani Kwamba mtaliboresha soko, lakini tukapata shida, wakasema watatuondoa kwanza hapa ndio waboreshe soko. Lakini niseme leo nimepata bahati kukutana na madiwani wote. Mnapotuondoa kutupeleka mahali fulani, wa kurudi ni wachache kwanza mahali hapa. Lakini la pili mnakuwa tumeshachezea kidogo mitaji yetu. Kama nilikuwa na shilingi milioni 10, maana yake nitaenda kujenga kule nitakakowekeza kwa milioni 5. Maana yake utakuwa umeushusha mtaji wangu kutoka milioni 10 mpaka milioni 5. Kwa nini msije mkatengeneza mpango, mkaboresha, mkawa mnatuweka upande, mnaendelea kuboresha, mnatuhamishia upande wa pili? Hili ni ombi lenyewe, sio la nani, nilitaka ombi nalo mtujibie kwamba mtatusaidia kwa namna ipi, ili walau msije mkatuhamisha, mtengeneze mpango mzuri wa kwamba tusihame hapa, ila mboreshe kwa kutuambia leo mkae hapa, kesho mtakaa hapa, basi tutaendelea hivyo.
Nimpongeze sana mwenyekiti wa soko, mzee wangu Mzee Ntasi, amewasilisha vizuri sana kero zenu. Mna mwenyekiti bora na mahiri kweli kweli. Lakini pili, niwapongeze wote mliokuja hapa mbele na kueleza kero. Mmeongea kwa ujasiri mkubwa, hongereni sana. Kwa nini nasema hongera? Unajua watu wakiona viongozi wanakuwaga na nidhamu ya uoga, si ndio jamani? Lakini uhuru wa mtu unapatikana kwa ujasiri wake wa kusema ukweli. Nyinyi mmesema kweli. Sasa nimewasikiliza, hoja zote ni za msingi, zipo zinazohitaji ufafanuzi tu wa kawaida, zipo naweza kusema ni uzembe wa baadhi ya watumishi wetu wa halmashauri, zipo, lakini zipo ambazo nafikiri zinahitaji mabadiliko ya kanuni na sheria zetu katika ngazi ya halmashauri. Nakiri hilo. Kwa hiyo zile zinazotokana na kanuni nitazieleza zote, nilikuwa naziangalia hapo, ni mapungufu yetu sisi wenyewe, lakini nitaanza na moja. Kwa nini viongozi hawafiki mara kwa mara? Huu ni uzembe. Sio kama tunaelewana jamani. Nikimuuliza hapa hata nani hapa, kaimu mkurugenzi, kwa nini hamfiki mara kwa mara? Lete ile maiki nyingine bwana mzee, mpe, kila mtu atajibu la kwake, si ndio jamani? Mimi si ndo bosi wao bwana. Kwa nini hamfiki mara kwa mara soko la majengo la kimataifa kuwasikiliza wananchi?
Mheshimiwa Mbunge, kama unavyosema, tuombe radhi kwa wananchi. Tunakiri kwamba tumefanya makosa na tunaenda kujipanga. Tutakubaliana na viongozi wa soko, mwenyekiti, kupanga ratiba nzuri kwa ajili ya kuja kuwasikiliza.
Jibu linajitosheleza, alijitosheleza. Afisa kilimo, afisa kilimo, njoo, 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 njoo. Shika na wewe, mkurugenzi anaweza asijue vitu vingi. Kwa nini hamwasikilizi wananchi mara kwa mara?
Mheshimiwa Mbunge, kwanza niombe radhi kama mkurugenzi wangu alivyozungumza, lakini pili, si kwamba huwa hatufiki mara kwa mara, tunafika. Pia hapa ukiangalia katika wiki iliyopita tulikuwa tuna fundi wa uzani kutoka wakala wa vipimo, tumekuja wiki iliyopita.
Swala sio mzani. Yaani huko usinipeleke mzee. Unajua, ngoja niwaambie. Mzee, sikiliza. Hawa Ndio wana wenye umiliki wa halmashauri ya Tunduma, si ndio jamani? Unajua hili soko linatuingizia kiasi gani?
Ndio mheshimiwa.
Waambie shilingi ngapi tunakusanya hapa?
Makisio kwa makusanyo ya ushuru wa mazao mfano mahindi ni bilioni 3 kwa mwaka.
Sasa bilioni 3 hapa mwasikilizi manake nini?
Anasema kwenye mizani alikuja
Bilioni 3, bilioni 3 wananchi wanalipa, alafu hamwasikilizi, maana yake ni nini?
Tusamee mheshimiwa.
Wakigoma kulipa hizo bilioni 3, maana yake tumeshindwa kufanya kazi hapa. Hiyo ndio maana yake.
Tusamee mheshimiwa.
Sasa subiri kwanza. Subiri kwanza. Mimi hapa nimekuja kwa jukumu moja. Tuhakikishe haya mambo yanafanyeje? Yanakwisha. Na tukitoka hapa lazima tukubaliane. Mimi nafikiri mwenyekiti wa soko, ofisi ya mkurugenzi, afisa kilimo, tupange ratiba ya pamoja ya kuwasikiliza mara kwa mara. Nikiri jamani, tunapata hela nyingi sana kwa nyinyi, kwa kazi zenu hapa. Tunapata hela nyingi. Na mimi huwa najisifu kweli kwamba Tunduma tunakusanya pesa nyingi, lakini pesa ya dhuluma mimi sihitaji. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo wananchi wanachotaka kusikilizwa tu, yako mambo yana uwezo. Hivi kwenye bilioni 3 tunashindwaje kujenga choo? Choo tu, choo tunashindwaje kujenga choo? Kwenye bilioni ngapi? 3 tunashindwaje kujenga choo? Au kwenye milioni 3, hiyo ni ya mwaka mmoja. Maana hapa tumeshakusanya miaka mingapi? 4 mpaka sasa hivi. Kwenye bilioni 3 tunashindwaje kuwawekea taa za sola hapa watu wakafanya kazi masaa 24? Tunashindwaje? Haya ni mambo mimi naita uzembe wa baadhi, sio watu wote, baadhi. Na mimi naomba msamaha kwa niaba, na naomba mnikubalie, haya yako ndani ya uwezo wangu, nitayasimamia yafanyike. Yako ndani ya uwezo wangu. Najua wewe tulia tu, sio kuchanika tu, tutashughulika nao sawa sawa bwana. Natambua kwamba mimi na majukumu mengi zaidi, lakini nina wasaidizi wengi sana chini yangu. Nina DC, nina mkurugenzi, nina mwenyekiti wa halmashauri, nina madiwani, nina watendaji wengine wote wa serikali. Ndio maana serikali tunafanya kazi kama timu. Alipo rais, chini pana makamu wa rais, pana mawaziri, waziri mkuu, pana mawaziri, manaibu mawaziri, wote tunafanya kazi as a team. Rais hawezi kufahamu vitu vyote, sisi ndio tuna wajibu wa kumsaidia. Ukiona eneo limeharibika, wa kulaumiwa ni sisi mawaziri na wala sio mheshimiwa rais. Kwa hiyo huu ni uzembe wa watu wangu chini katika halmashauri. Kwa hiyo haya madogo madogo, haya madogo madogo kama taa hili hapa tunalitatua, mmenielewa? Kama sijui nini choo hili hapa liko ndani ya uwezo wetu. Choo tunaweza hata tukachangishana sisi wenyewe hela tukajenga hapa, si ndio jamani? Kwani choo shilingi ngapi? Na wauliza choo shilingi ngapi kujenga? Kinafika hata milioni 10? Sasa kama hakifiki milioni 10 tunashindwa. Kwa hiyo haya ndio maana nimesema yako ndani ya uwezo wangu. Swala ushuru. Ushuru umegawanyika katika mambo kama matano hapa. Nikawa namuuliza mkurugenzi hapa, kwa nini watu wanazuiwa kwenye lango wasiingize mazao? Kwa nini? Eti mkurugenzi, una majibu? Afisa kilimo na wewe una majibu? Na watoza ushuru wako wapi? Watoza ushuru wako wapi?
Kina Zakayo wako wapi hao? Sogeni, sogeni hapa. Ehe. Niambie mkurugenzi, kwa nini mnawazuia watu wasiingize wakati mmeshachukua ushuru wao kwenye mageti kule?
Mheshimiwa Mbunge, sina hakika sana kama kuna mtu amezuiwa, ila meneja yupo na afisa kilimo yupo,
Haya, tusikilizane.
kwa sababu haturuhusiwi kuwazuia.
Anachokisema mkurugenzi ni kile anachokifahamu. Haruhusiwi mtu kuzuiwa. Kwa anakisema kama wanazuiwa ndio hapa. Meneja, hebu tuambie kwa nini?
Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri wa Kilimo,
Wewe ndio meneja wa soko.
mimi ni mwenyekiti wa timu ya mapato halmashauri ya mji Tunduma.
Timu ya mapato, ehe.
Mheshimiwa Mbunge, ni kweli kulikuwa kuna changamoto hiyo ya mizigo inapofika saa 1 ilikuwa hairuhusiwi kuingia hapa.
Saa 1 usiku.
Ndio, na sababu za msingi mimi nilikuja baada ya changamoto hiyo, nilijaribu kuonana na uongozi wa hapa, nikawa nimeongea nao.
Ehe.
Wanazo sheria zao zinazoongoza kwenye hili soko zinazokuwa zinawataka ifikapo saa 12.
Ngoja kwanza tuendelee. Wasikilizeni yote hata nani. Haya. Yote mawili kuna la ushuru hapo hapo ndani, yote yanatokea kwenye nini? Kwenye geti hapo. Kuna ndio maana nimesema yamegawanyika katika mambo mengi. Ehe.
Kwa wanazo sheria zinazoongoza ndani ya soko lao ambazo kimsingi wameziweka wao wenyewe kwamba ikishafika saa 12 basi mizigo hairuhusiwi kuingia hapa. Kwa sasa kama wao watakaa na kupanga upya, kubaliana upya, hilo linawezekana, na tukiboresha miundombinu ya ndani ya soko ikiwemo kuweka hizo taa za kutosha ili kuwe na usalama ndani ya soko.
Haya, wewe umejibu kwamba sheria zao za saa 12. Kwa nini hapa wanapoingiza mzigo mnawauliza ushuru wakati mmechukua kwenye mageti huko pembeni?
Asante. Mheshimiwa Waziri, kinachokuwa kinafanyika hapa ni ukaguzi kwamba mazao yanayotoka huko mengine yanatoka Mbozi, mengine yanatoka maeneo mengine. Wapo baadhi ya wafanyabiashara kwa uchache ambao sio waaminifu, huwa wanapita njia nyingine nje ya mageti, wanakuja kuingiza mazao. Kwa hiyo kama hajatoa ushuru eneo la Mbozi ama eneo la Momba, ndio sababu kubwa ambayo huwa inasababisha kufanya ukaguzi wa eneo hapa.
Mmemsikia huyu bwana? Hujamuelewa? Hebu hebu ongezea hapo. Hebu
Changanya kwanza, anaongea habari za kushusha. Kushusha ni mpango wetu. Sisi tunasema gari haizuiwi getini, lazima liingie ndani lilale na mzigo. Hiyo ni sharti la wafanyabiashara kwa kuogopa uwizi, kwa maana wanaweza kawa nashusha hapa, lakini wengine wakadokoa. Hiyo liko chini yetu, hata kubadilisha tunaweza. Sasa yeye analijibia sio. Tunataka kujua kwa nini nimetoka na mazao Mkangamo, nimekutana na geti Mtumila, naingia sokoni nazuiwa na naulizwa ushuru, hata kama nakagua wakati ndo naingia chumbani.
Mheshimiwa Mbunge,
afisa kilimo ndio.
ni kweli kabisa tuna mageti kwa ajili ya kukagua kama watu wamepata compliance ya kulipa ushuru. Anapozungumza kuna geti la Mzumila, manake ni geti kutoka Momba kuja kwetu Tunduma. Mageti yetu hata akilipa pale Momba lazima tujiridhishe kwamba hapa amelipa ushuru kweli, na kama amelipa ushuru kweli amebeba gunia 100. Je, ni gunia ngapi? Ni kweli 100 ziko mle kwenye gari? Kwa mageti haya yapo kwa ajili ya kujiridhisha mzigo umelipiwa na kiasi cha mzigo kilicholipiwa, sio kwamba wanazuiwa kuingia. Kwa anaweza akatoka Mzumila akawa amelipia gunia 80, ndani ya gari amebeba gunia 100. Kwa akifika hapa tukimkagua zile 20 zilizobaki lazima alipie kwenye halmashauri.
Kwa hiyo nyinyi hajaelewa tena? Kwa hiyo nyinyi mnataka magari yaingie tu moja kwa moja. Mmeshakaguliwa kule tayari. Wao wanasema wanajiridhisha. Ni waongo? Haya, hebu ya
Mimi naomba tu atujibie vizuri. Unaweza ukatoka kweli ukatoka geti la Mzumila lile ukakaguliwa kila kitu ukalipa kila kitu. Sasa wanakuja mpaka hapa wanakagua, Alafu vile vile tena sio geti tu, kuna wengine kabla ya geti tunavunia hapa hapa jirani hapa, bado anaingia hapa hapa sokoni, bado anakagua na yenyewe. Sasa sijajua sasa hapa geti lipo hapa, kama pale halitoshi Mzumila tuweke getini ili tutoe vizuri kama lile halitoshi za Mzumila. Maana Nkangamo pale halmashauri ya Momba lipo, wamesogeza kidogo mbele hapa na wenyewe lipo. Sasa hamna shida chipaka, hamna shida. Basi lile litoke lije hapa geti moja kwa moja, weke hapa beli hapa, ili sasa tulipie moja kwa moja hapa, ihalalishwe kabisa tu iwe moja kwa moja. Lakini sio kusema nimepita hapa nimekaguliwa hapa nakuja hapa nipe risiti, hiyo inatusumbua sana. Asante.
Sawa jamani. Ehe, mkurugenzi, mnaamuaje kuhusu jambo hili? Kule mnawakagua hapa, mnawakwaza wananchi wangu.
Mheshimiwa Mbunge, kama nilivyosema mwanzo, sisi hatuwazuii kuingia ndani ya soko, ila tunachokifanya ni kukagua kwa wale ambao wamekwepa ushuru kwa njia ambazo sio sahihi. Hao ndo tunakaa nao, tunakagua kama kuna magunia yamezidi wanatulipa, kama hayajazidi au yako sawasawa tunawaruhusu waingie ndani, lakini hatuwazuii kwamba hawawezi kuingia na nini, lakini sisi hicho ndio msimamo.
Haya. Kwa nini mnachukua ushuru wa gunia moja au mbili? Kwa nini? Na serikali imekataza kupitia bungeni chini ya gunia 10 kuwatoza wananchi.
Mheshimiwa Mbunge, ni sahihi kabisa, serikali imekataza kuchukua ushuru wa gunia moja. Tunachochukua sisi ni kuanzia tani 2 kwenda juu,
Tusikilizane. Majengo oye!
na tani moja tunahesabu kuanzia gunia moja hadi 9 au 10, lakini kuanzia gunia 11 pale ndo tunaanza kuchukua ushuru. Mheshimiwa Waziri.
Haya, tusikilizane. Wewe njoo hapa bibi hapa, manake sasa iko hivi. Usikasirike sana, utakufa kwa pressure bana, sawa? Wewe sema kwa amani kabisa, niko hapa kukusikiliza.
Kwa jina naitwa Anastasia Patrick Sikamba. Juzi nimetoka kuvuna Chiwanda. Nilipakia gunia zangu 10 za mahindi. Nimelipa ushuru, ilikuwa saa 5 za usiku. Wakasema lipia zote usiache hata moja. Nikasema bwana nimelima. Wakasema hapana, serikali haielewi. Nililipa mimi na wanawake wangu. Kwa nilikeleka sana.
Hiyo hairuhusiwi lakini.
Hairuhusiwi ndio. Haya, uje kwenye ushuru.
Nani anachukua magunia yenu? Nani anachukua magunia yenu? Mpaka leo. Hebu mpe hapa na mwenyekiti hapa nimsikilize hapa.
Mheshimiwa Mbunge, asante. Mimi mwenyewe ni muhanga wa tatizo hili, ni muhanga na risiti ninayo mfukoni kwangu ya gunia 3. Nimetoka kuvuna gunia zangu, nikawaomba jamani, nina gunia 4 zimebaki za chakula, nimelipa gunia 150, naomba hizi gunia 4 muniachie. Wakasema hakuna kitu kama hicho, wakaniambia hakuna tena, kwa dharau, kwa matusi makubwa, tena kwa dharau, kwa matusi makubwa. Mheshimiwa, serikali nikajaribu kujitetea, nikaambia jamani, na mimi vile vile ni mwenyekiti wa serikali ka mtaa, naomba mnione.
Serikali hii watu wanaweza kutukana.
Wakasema huko huko hakuna, hatujui. Na gunia zangu nililipa kwa masikitiko makubwa, na mimi mwenyewe ni mwanga.
Afisa mapato. Hii mambo vipi? Hizi hela gani mnazozitafuta? Mpe mic hiyo inani.
Mheshimiwa Mbunge, kwa namna ambavyo nimesikia maelezo yao, huyu amesema alivuna kiwanda. Kwa hiyo inawezekana alifanya ni geti lile la Mzumila ambalo ni la upande wa kule Momba, halmashauri ya Momba. Sasa sijajua kwa huyu je ilikuwa ni geti gani, lakini
Wanasema ni geti la Tunduma la Momba. Geti la hapo.
Mheshimiwa, geti la Mzumila ni geti la Momba.
Nisikilizeni. Mwananchi Haruhusiwi kuchajiwa ushuru chini ya gunia 10, haruhusiwi. Ukiona wamekuchaji wewe, piga picha pale, weka ushahidi, tunaenda kuhangaika na hilo geti. Mmenielewa jamani? Hatuwezi kuruhusu mambo ya kipuuzi kwenye sheria za serikali ambazo tumeweka sisi wenyewe. Mimi najua kuna watu huku chini ni kwa sababu hawalimi, hawajui matatizo ya watu, wanajua kuokota hela za watu kwa sababu ya uonevu. Ninafahamu hilo jambo, ninafahamu hilo jambo. Sasa watu wa namna hii lazima tuwanyooshe kwa vitendo. Mmenielewa jamani? Sasa mwenyekiti wa halmashauri na baraza lako la madiwani, mwananchi akikamatwa, nyie ndio mtakwenda kutoa ule mzigo pale. Tunaelewana jamani? Chini ya gunia 10 mnaruhusiwa. Mambo ya sijui kuzuiana kwenye mageti, biashara hiyo mimi sitaki kabisa kusikia. Mmenielewa? Kwa hiyo hayo ni masuala ambayo lazima tuyasimamie. Tumetengeneza sheria, tumetengeneza kanuni, sisi wenyewe lazima tuzilinde. Maana huwezi kukusanya gunia za mtu 3 4, huo ni uonevu. Hiyo sio haki. Tunaelewana jamani? Kwa hilo nimeona ni vizuri niliseme. Mtu anasema amepewa risiti, amelipia. Alizungumza hapa mwenyekiti. Bahati mbaya gari likawa limeharibika hapo njiani. Anafika hapa anapigwa faini. Kuna mtu ambaye kupigwa faini kwa risiti ya jana? Sidhani kitu kama hiki. Kitu kama hiki kipo? Wewe hapo ulikuwa na risiti ya jana ukapigwa faini leo. Njoo hapa, hebu njoo nikusikilize hapa. Njoo nikusikilize. Wewe ilikuwaje? Hebu nieleze.
Mimi naitwa Boaz Zakaria Jia. Kwa kweli Mheshimiwa Mbunge na Waziri, ushuru uliopo sasa hivi sio ushuru, wananyang'anya hela zetu. Yaani paka nafikiri siku moja nitamani hata kulia. Hali iliyopo sio sawa. Paka siku moja nimewaambia nikasema na nyie mfungue muwe na biashara zenu, muangalie uchungu tunaoumia. Mimi mwenyewe gari yangu ilitoka kupakia Chiwezi ikafika ile Mzumila, wakakata ushuru, ikaharibika hapo chini, wakasema ikawe na asubuhi yake ikawa imetoka hapa, nina store nyingine pale ng'ambo, ikawa inaenda pale Kaloleni, wakasema hamna, hii sita haituitambui. Nilihangaika nikapiga simu kwa mwenyekiti wangu, pia nikamshirikisha hata meneja wangu wa soko, ikaonekana hawa hawawezi wakaliweza hilo swala. Nikaenda nikatafuta namba ya mwenyekiti wa chama CCM jimbo la Momba, nikampigia pia nikamshirikisha. Bado nimekaa kutoka saa 4 ikaonekana imeshindikana, ikabidi nikate ushuru mwingine pale,
Risiti mara mbili.
risiti mara mbili gunia hilo, nikaambia na maana gunia moja hili nakata mara mbili, wakasema kata tu. Baadaye walipoona nimekata, nikaondoka na ili zile risiti zangu, nikaenda nikawapigia simu, wakaambia kama ndio hivyo haina shida, urudi tena. Nikasema sawa, ikabidi nitoke hapa niwatafute walipo paka Chipaka. Nilipofika Chipaka nikawakuta pale, nikaanza kuwaonyesha zile risiti, wakasema basi kesho upakie mzigo mwingine upeleke pale usikatie. Kwa sasa hali iliyopo mheshimiwa, ina maana singekuwa nimetumia vyote hivyo tayari ningekuwa nimeumia. Kwa hiyo
Kwa hiyo siku nyingine ukapeleka tu bila kunani.
nikapeleka tu bila kulipa. Kwa hiyo changamoto ambayo ilipo mheshimiwa, yani maumivu ni makali, maumivu mengine, ile geti la Mbezuma lina kazi gani wakati hapa pana soko na tuna haya hapa Kaloleni tunalipia, Mbezuma lilo na kati unaleta hapa Mataifa wanakuambia katia ushuru. Nikija Mataifa hapa tena na maana kama inasafirisha nikatie ushuru kwa gunia hili moja na halmashauri moja. Kwa hiyo ni maumivu ambayo yanatuumiza sana sisi wafanyabiashara. Na faida kila gunia moja hili mheshimiwa, unaloliona hilo ni 500. Labda kama wenzangu nafikiri wanasikiliza, ni 500, hatuna faida kubwa, ni 500. Leo wanatuumiza, wanachukua.
Faida zetu, yani tunachukua kwenye mtaji tunawapa wao. Yani maana ya serikali yetu tunalala mheshimiwa, tunalala mioyo iko juu juu ya serikali yetu.
Kwa kweli linaumiza, hata mimi ninakiri. Hichi walichokifanya, mimi ningewajua hao watendaji hao wanatakiwa muda huu waende ndani.
Ndio.
Yaani itakiwa kuwashughulikia kabisa, kwa sababu hayo ni makosa.
Namba
Mnanielewa jamani? Na hairuhusiwi. Mkurugenzi, waandikie watendaji wako huku chini. Ni marufuku mtu akishalipa, kwa mfano amelipa jana, amechelewa kuleta, ana risiti mkononi, unamwambiaje alipe tena? Huo ni wizi, si ndio jamani? Huo ni uonevu. Kwa hiyo hilo haliruhusiwi. Afisa mapato, tunaelewana bwana? Hebu mpe mic.
nyingine mheshimiwa, nitaka nimalizie kidogo, kwa sababu hawa ndugu zangu hawa waheshimiwa, hata kama unawaendea unaelekeza shida yako, yani inaonekana kama kaumbwa fulani. Unajua mbwa kama sasa, tunaomba na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri pia yuko hapa, atajaribu kutusikiliza sisi wa chini. Hata pia soko letu hili nafikiri naingiza sana kipato kikubwa sana. Mwenyekiti na mkurugenzi wajaribu kuja hapa mara kwa mara kusikiliza kero zetu.
Hilo nimeshalitolea maelekezo, kwa sababu hili soko linatupa hela nyingi. Kwa nini mnawadharau walipa ushuru? Anasema bwana mkubwa, anasema mnaona kama mbwa hivi mnapowachaji. Kwa nini mnawadharau?
Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba tu kwanza niseme tu kwamba hatuwadharau, na kama pengine alikutana na mtu yeyote kwenye timu za mapato akawa amefanya hivyo, niombe msamaha katika hilo. Lakini kwa swala la gari kuharibika, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kwamba gari zilizo nyingi hapa Tunduma kwa siku moja inaweza ikafanya trip hata zaidi ya 2 mpaka 3 huko na kuendelea. Sasa changamoto inakuja pale gari pengine imeharibika. Tumekuwa tuwasisitiza wafanyabiashara na wakulima, na niendelee kuwaomba na kuwasisitiza, hebu wawe wanajaribu kutoa taarifa. Ukiona gari yako imeharibika, toa taarifa hata kwa kiongozi yoyote, hata kwa mwenyekiti wa soko.
Wanasema risiti ndio ushahidi wenyewe. Afisa kilimo, shika hiyo maiki mara moja. Nimekuelewa. Shika hiyo maiki afisa kilimo. Kwa nini mnawadharau hawa watu?
Nirudie tena, wakusanya ushuru wako tunao wengi sana, pengine alikutana na mtu ambaye walipishana tofauti. Mimi niombe radhi kwa hiyo, lakini
Sasa lazima mkakae na hawa wakusanya wenu, lazima mpite mwarudie upya.
sawa mheshimiwa,
Ambaye hafai ondoa hapa kwa mara moja. Sijui kama umenielewa.
sawa mheshimiwa, tutalitekeleza.
Hakuna mjadala kwenye hili. Mkurugenzi, umenisikia? Kuna vitu mimi huwa si compromise haki ya mtu. Yaani kama kuna kitu huwa sinaga huruma ni kwenye haki ya msingi, hususan ya mtu wa chini. Umenielewa?
Ndio mheshimiwa,
Hawa ndio wanafanya Tunduma leo inapendeza, na wala sio nyinyi.
ndio mheshimiwa,
Sijui kama umenielewa jamani. Kwa lazima tuwatendee kwa kadri ya uwezo wao. Hivi mtu anakuuliza kwa nini hamkusanyi taka hapa mara kwa mara? Kwa nini? Yaani kwa nini na mnachukua hela zao?
hiyo ni changamoto mheshimiwa, tunaipokea
Kwa nini hamchukui taka?
kwa sababu ya ufinyu wa magari tulionao.
Ufinyu wa magari wapi? Hii sio haki, si ndio jamani? Lazima mchukue taka hapa mara tatu. Ndio maana tulinunua magari. Moja ya sababu ya kununua magari, kwa sababu tulikuwa tunajua hapa taka ni nyingi, tukasema nunueni magari kupitia mapato ya ndani ili yakusanye taka. Sasa wewe fikiri malalamiko kama haya. Sasa malalamiko kama haya wakiyasema mbele ya rais, mnapona nyinyi hapa? Mtapona haya? Hii sio sawa. Yaani msinogewe tu na hela za watu, msinogewe nazo. Chukua, mtendee haki mwananchi anayelipa. Kwa hiyo hili swala la taka mtakuwa mnachukua hapa mara tatu. Mwenyekiti, tumeelewana? Mara tatu, mpange kama ni Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, watu wakusanye taka hapa zitoke muda wote pale kwa sababu. Kuna masuala ya kikanuni nataka nijue. Kanuni inazungumzaje kuhusu kushusha na kupandisha mzigo? Zote mnachaji?
Mheshimiwa Mbunge, ushuru wa kushusha na kupakia ni kweli upo kulingana na sheria ndogo za halmashauri za ukusanyaji wa mapato
Hizo ni kanuni.
kabisa, zipo sheria ndogo za ndani.
Na zimekasimiwa katika bajeti. Kwa hiyo ushuru wa kushusha na kupakia ni lazima.
Sasa hilo liko kikanuni. Mimi naomba mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, madiwani wako hapa, kamati ya fedha iko hapa, itarudi na kupeleka kama moja ya hoja binafsi, wakalipitie na kuona namna bora ya kutekeleza. Sawa jamani? Kwa sababu yanayohusu kanuni hata mimi siruhusi. Kama tulikosea kutunga kanuni tulishakosea. Mmenielewa jamani? Kwa namna pekee ya kurekebisha kanuni ni lazima turudi kwenye baraza tuliweke sawa sawa. Mmenielewa? Baada ya hapo hatuwezi kuwalaumu wao. Tumeelewana kwenye hilo? Kwa hilo niliona ni vizuri niliweke sawa sawa. Kuhusu mizani, ulikuwa ulitaka kulijibu wakati fulani mizani. Ukasema juzi mlikuwepo hapa.
Mizani ni kweli mheshimiwa, kulikuwa kuna changamoto. Changamoto ilikuwa ni sio umeme. Umeme sasa hivi uko sawa. Changamoto ilikuwa ni ile monitor ambayo inasoma kiasi cha mzigo ambacho nikipita kwenye mzani. Ndio kilikuwa kisoma. Ofisi ya mkurugenzi imetoa fedha, fundi kutoka wakala wa vipimo amekuja wiki iliyopita. Amekuja kanunua kile kifaa Dar es Salaam amefunga. Wakati tunafunga ili afanye installation ya ile hapo ambayo itaoana na mzani, tukagundua kwamba UPS imeungua tayari wakati tulikuwa tumeshamaliza kutengeneza ile monitor. Kwa hiyo baadaye tukashindwa kuifunga ile pale kwa sababu ukishaunganisha bila UPS hata hii kitu hicho tengeneza kinaungua pia. Kwa hiyo tulichokifanya tukatoka kama ofisi tukaenda kwa mkurugenzi tukaiandikia, akatushauri tununue. Kwa hiyo tumeiandikia, tunasubiri tu mifumo ya fedha ikishaanza kulipa basi tununue UPS ili tufunge mzigo.
UPS shilingi ngapi?
Sikumbuki mheshimiwa.
Sasa uliandikia nini kama ukumbuki?
Tuliandikia fedha mheshimiwa. Nimesahau kidogo labda
Afisa mapato, UPS shilingi ngapi?
ni shilingi 800,000.
800,000. 800,000 mpaka mifumo ifunguke. Kweli jamani, mpo serious na nchi hii? Mkurugenzi, yani 800,000, 800,000, 800,000 mizani inakaa haifanyi kazi. 800,000. Hebu mpe hapa mkurugenzi.
Mheshimiwa Mbunge, naomba niahidi kwamba ifikapo Jumatatu UPC itakuwa imepatikana.
Mmesikia? Jumatatu watafunga mizani itaanza kufanya kazi. Mmenielewa jamani? Ikiungua tena, mzazi wewe utakuwa una ajenda na kule mizani hapo. Hii mimi na conclude hivyo. 800,000 haiwezi kufanya mizani isifungwe. Jumatatu lazima muwe mmefunga mizani, wananchi watapimia hapa mizigo yao. Sawa bwana? Biashara za kuwatesa na kuwapeleka maeneo mengine hatutaki hapa. Kwa hilo limekwisha. Sola tumeshaliingiza kwenye budget na nimeshalisema, sababu nilikuwa namwambia hapa mwenyekiti wa halmashauri liko kwenye budget, ndio maana nikasema hili la sola liko ndani ya uwezo wangu, tutalifanyia kazi. Lakini maelezo ambayo nilitaka niyatoe ambayo ni ya jumla, moja, tunataka kujenga upya hili soko upya, na tunalijenga litakuwa la kisasa. Tunatumia fedha nyingi kidogo, billions of cash, kupitia mradi wa TACTIC. Na tutakavyolijenga, mwenyekiti akawa na wasiwasi hapa, mwenyekiti, oh, wengine watakosa. Hakuna mtu atakosa nafasi yake, hayupo hata mmoja. Niwahakikishie, kwa sababu lile limchoro linapokuja limeonyesha eneo lote hili la soko. Kwa hiyo huwezi kusema eti uanze kujenga kama ni la gorofa, uanze kujenga miguu miwili huku, baadaye watu watoke waingie kwenye miguu miwili. Hilo litakuwa sio gorofa. Gorofa ukiweka nguzo, tutaweka nguzo ya kwanza pale, nguzo ya pili huku, nguzo ya tatu pale, nguzo ya nne huku. Hauwezi kufanya kazi hapa, isipokuwa tutaruhusu mfanye biashara katika maeneo mazuri. Mnaweza kutoka hata hapo nje tu mkawa maeneo haya haya wakati tunalijenga soko lenu, na nyinyi ndio mtakaokaa hapa. Tunataka kuboresha hili soko liwe la kisasa, lakini wakati tunasubiri kuanza kwa mradi, kuna vitu lazima tuboreshe kama vyoo, kuweka visola, kwa sababu hivyo visola unaweza ukachomoa na baadaye ukavirudisha tena vikaendelea kufanya kazi, si ndio jamani? Kwa hayo ambayo yako ndani ya uwezo wetu, niliona ni vizuri nikayasemea. Kuhusu mazao kupelekwa Vwawa, hili ni la kwetu serikali kuu.
Wizara ya Kilimo. Unajua nchi tuna vituo. Ukienda Songea kuna kituo, ukienda Njombe kituo kiko Makambako, wala hakiko Njombe. Yaani hata watu wa Iringa wanakuja kuuzia mahindi Makambako. Kwa huku upande wa Songwe, yani kanda yetu huku tunapeleka Wawa. Ukienda Sumbawanga wanapeleka pale Sumbawanga mjini, manake hata watu wa Katavi wanakuja kuuzia Sumbawanga. Kwa nini ilikuwa hivyo? Ni kwa sababu pale ndio kuna maeneo ya kuhifadhi chakula, maeneo ambayo yamethibitishwa. Yaani kwa hiyo lazima uwe na hifadhi. Kwa hiyo kama mwenyekiti alivyokuwa anasema, mimi nikasema hili nilipokee kama ombi, kwa sababu nakwenda na mimi ndio niko kule ndani kwenye maamuzi, ili sasa tujenge maeneo ya hifadhi kwa upande wetu wa huku Tunduma na Momba, ili sasa hata hapa tuongeze ajira na biashara kwa wananchi wa jimbo langu. Tunaelewana jamani? Kwa hili ni swala linalohusu bajeti, naomba nilipokee, ninaweza kulitekeleza. Si mnanifahamu mimi kazi yangu? Hakuna kitu na haya mambo ya serikalini haya, ngoja niwaambie, ni ushawishi wako kama mbunge. Mmenielewa? Na uwezo wako kama kiongozi. Ndio maana hata leo mnaona mamiradi mengi hapa yametekelezwa. Ni nguvu yangu tu. Mimi nikimuomba rais anatoa. Asiyemuomba inakula kwake, si ndio jamani? Kule bungeni kule, ngoja niwaeleze. Wabunge ni kama darasani. Mkikaa darasani atatokea wa kwanza na wa mwisho, si ndio jamani? Hata kwenye bungeni kule, kwenye kuleta maendeleo, atakuwepo wa kwanza aliyesukuma maendeleo na atakuwepo wa mwisho, kwa sababu nguvu yako, ushawishi wako, mtandao wako na we mwenyewe unawezaje. Hivyo mimi naweza nikaomba kitu mtu akaninyima? Yaani kwa kuniona tu hivi lazima niogope. Simba, Simba, Simba lazima ogope, si ndio jamani? Kwa hiyo haya madogo madogo yako ndani ya uwezo wangu. Kuhusu ni washauri tu, huo mkakati wa kufunga soko msifunge. Endeleeni kufanya biashara kwa faida ya kwenu nyinyi binafsi, faida ya halmashauri yetu, lakini faida ya taifa letu vile vile, kwa sababu mchango wa kilimo kwenye uchumi wa taifa hili ni mkubwa na ambao tunasema lazima tuendelee kuutukuza. Kuhusu wa kuwainua vijana, wale vijana ambao walisema elimu yao ni kubeba mizigo, niwaambie jambo moja. Serikali katika mwaka wa fedha unaokuja imeruhusu kuendelea na utaratibu wa 10% za mapato. Mmenielewa? Ile 10% ya kugawa kwa watendaji wetu. Na sisi halmashauri ya Tunduma mpaka sasa hivi tuna fedha nyingi sana ambazo halmashauri, wale watu wote mnaohitaji, wakiwemo vijana wabeba mizigo, njooni, atawatengenezea kikundi, tutawapa mikopo kwa kadri mnavyoweza. Sisi tunaweza kutoa mkopo hata milioni 100 kwenye kikundi. Mmenielewa? Na hiyo kazi nimeifanya mimi mwenyewe, huwa nafanyaga mimi mwenyewe kugawa hizo hela, kwa sababu siko tayari kuona watu wanaibiwa. Njooni ili tuwawezeshe vijana muweze kujiendeleza. Na mimi nawaambia kuna watu wamefanikiwa kwa kufanya biashara tu ya kubeba mizigo. Mmenielewa jamani? Wametoka huko chini. Katibu wangu huyu bwana Zamana, wakati anatoka Msangani alikuwa kuli huyu, sio kosa, lakini leo si ndo katibu wa naibu waziri? Sijui kama mmenielewa. Ni mfano mzuri wa watu waliotoka chini mpaka kufanikiwa kimaisha. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo bahati nzuri sana Mungu anatoa kwa watu wote. Yaani unaweza kuwa na elimu lakini usiwe na fedha nyingi. Kwani nasema uongo jamani? Kwani Manyanya na mimi, Manyanya ananizidi elimu mimi, lakini Manyanya sana kipato kuliko mimi, si ndio jamani? Kwa hiyo kipato Mungu anatoa kulingana na jitihada zako wewe binafsi. Au ukisema mimi na Bakhresa, Bakhresa alishia darasa la pili, lakini Bakhresa leo ndio tajiri mkubwa kuliko mtu yoyote. Kaajiri wasomi, maprofesa, Madokta, manani, lakini kitu kimoja tu, jitihada, nidhamu katika kazi pamoja na kumtumainia Mwenyezi Mungu, ndio siri ya mafanikio. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Uweze eti ukafanya kazi hapa ukapata 10,000, ukaenda ukala yote 10,000, ukafikiria utatoboa. Lazima uwe na malengo ya muda mrefu. Huwezi kuwa na malengo ya kutaka kufanikiwa leo, utaua watu. Umenielewa bwana? Weka malengo hata miaka 5. Mimi ndani ya miaka 5 nataka kwenye shilingi 10,000 10,000 zangu hizi hizi ninazoweka kila siku, nataka nifikishe milioni 20. Utaipata hiyo hela na utaenda kufanya kitu kikubwa. Ukija hapa watu watakwambia umekula punje, si ndio? Mnasemaga kula punje hapa Tunduma eh? Lakini kumbe uliweza kutunza fedha zako polepole mpaka ukafanikiwa. Kwa hilo niliona ni vizuri tukashauriana na ndugu zangu nyinyi. Ya siku 7. Nalielewa hilo, sawa. Zaidi ya siku 7 nitafika kwenye hiyo shule. Kuhusu kwenda huko kwenye hilo huko pembeni, nikitoka hapa tutapita hapa kabla hatujaenda kwenye soko la majengo pale kuzungumza na watu wengine, na kwenyewe nitapita. Kuhusu swala la leseni, Leseni, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili na lenyewe ni swala la kikanuni. Kila halmashauri ina kanuni zake za kujiendesha. Hili ni la uelewa tu. Mbozi wana kanuni zao zilizotungwa na halmashauri ya Mbozi. Tunduma kama halmashauri ya mji tuna kanuni zetu zilizotungwa na halmashauri ya mji kupitia baraza la madiwani. Momba wana kanuni zao za uendeshaji. Ndio maana ukija hapa utakuta kuna ushuru Tunduma tunakusanya, kule Momba hawakusanyi kwa sababu hawana hivyo vyanzo vya mapato. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Ukienda kufanya biashara kwenye halmashauri nyingine watakudai leseni ndani ya nchi moja hiyo hiyo, lakini utadaiwa. Ukitaka ufanye Dar es Salaam utadaiwa leseni Dar es Salaam, ukienda Mbozi utadaiwa leseni Mbozi, ukija Tunduma utadaiwa leseni Tunduma, kwa sababu ni namna ya jinsi halmashauri zinaweza kujiendesha. Hilo ni swala la kiutaratibu tu. Ila kuhusu ushuru, ukitozwa sehemu moja huruhusiwi kutozwa eneo jingine. Tunaelewana jamani? Hiyo sio kanuni, hiyo ni utaratibu na uko wazi. Hii sio VAT, ni ushuru. Ndio maana hata hapa wanaposema wao wanajiridhisha, huenda kule umelipa 80, kwa kama 20 hujalipa maana yake utalipa halmashauri ya mji wa Tunduma. Tunaelewana? Najua kuna vingine huwa mvipendi, lakini ndio kweli. Umeelewa? Nchi ngumu, lakini ndio utaratibu. Lazima tukusanye ushuru ili tujenge mji wetu, lakini hatutaki ushuru wa kunyonya wananchi ambao wamelima wenyewe kwa jasho lao, wamekaa jua lao, mvua ya kwao. Tumeelewana jamani? Kwa sababu hapa, kwani nyinyi hao watu wakiwa wanaenda kulima kule, nyinyi mnaenda kule kuwasaidia? Hata kupuliza dawa mnaenda kuwasaidia, lakini mazao yao ndio mnayatamani, si ndio bwana? Kwa hiyo hayo ndio maana, hayo ndio mimi nimesema sitaki kusikia uzembe wa namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, naona mimi nimesema sana na nilikuja hapa walau tuzungumze, lakini yale yote tuliyokubaliana ni waahidi yatatekelezeka. Mkurugenzi na timu yake watapanga vikao vya mara kwa mara kuja kuwasikiliza. Mtakaa na kukubaliana kama ni mara 4 kwa mwaka, kama ni mara 2 kwa mwaka, kama ni kila mwezi mnahitaji kukutana na kujadili changamoto, mtafanya hivyo. Sawa bana. Yale yaliyo katika ngazi ya halmashauri, baraza la madiwani chini ya mwenyekiti wa halmashauri na makamu wake, kamati ya fedha na madiwani wote watakwenda kuyapitia na kuona namna bora ya kuyatekeleza. Yale yaliyoko katika ngazi ya taifa nitayasimamia mwenyewe kuhakikisha soko hili linakuwa bora na la kisasa kwa maslahi ya wananchi wote wa jimbo la Tunduma. Kwa hiyo baada ya kusema maneno hayo, si ndio mwenyekiti? Mwenyekiti amepokea, mkurugenzi amepokea, afisa mapato kakae na watu uliowatawanya huko kukusanya fedha. Hizi fedha sio za baba yao, umenielewa, wala mama yao, ni fedha za hao wananchi. Wakusanye kwa heshima, umenielewa? Hatutaki kuwafundisha watu namna ya kufanya, lakini tukifikia huko itakuwa ni mbaya, umenielewa bana?
Wakusanye kwa kuheshimu kwamba hawa watu walifanya kazi, wasijifanye wao wana uchungu sana kuliko watu waliokwenda kutafuta hizo hela. Umenielewa bwana? Wakusanye kwa heshima. Ukikusanya kwa heshima utapata hela nyingi. Ukikusanya kwa kunyang'anya utapoteza hela nyingi. Binadamu hata ukimnyang'anya 1000 kama ni haki yake atakuchukia milele. Utajenga madarasa, utaweka vituo vya afya, hata kuheshimu kwa sababu ulimnyima haki yake ya msingi. Umenielewa bwana? Kwa hilo lazima mlitii na mlifanyie kazi. Afisa kilimo na timu yako, acheni kudharau wananchi. Umenielewa bwana? Hawa ndio ambao wametuajiri. Wasikilizeni kwa unyenyekevu, kwa sababu hii kazi mmeomba, kwa hiyo lazima muwasikilize. Sisi viongozi wa juu tunawasikiliza kwa unyenyekevu, nyinyi kina nani msiwasikilize kwa unyenyekevu? Mmenielewa bwana? Kwa hiyo hili lazima lifanyiwe kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwashukuru sana kwa kunisikiliza na kukaa pamoja na mimi kwa muda mrefu. Basi nitaomba mniruhusu niende kwenye soko la mahindi. Yameanza kununuliwa leo kwenye vituo vyote nchini. Mmenielewa? Na bei inatokea 500 nafikiri mpaka 600 kulingana na vituo, vinategemeana. Kwa hiyo watu wote, hata sasa hivi ukienda pale kwao ukiuliza, watu wanaruhusiwa kupeleka mahindi. Mmenielewa? Leo tarehe 10 tumefungua vituo vyote nchini. Sababu moja, tunahitaji mahindi kwa ajili ya hifadhi ya chakula chetu nchini, lakini na nchi zetu za jirani wameomba kununua kupitia kwetu. Mmenielewa bwana? Najua bei ya mahindi imeshuka sana. Kwa hiyo na sisi serikali tumeipandisha mpaka kufikia wastani wa shilingi 600 ili walau sasa tuwaondolee ile adha, ule upungufu wa mahindi. Nendeni Sumbawanga wamefungua, ninavyozungumza hivi kwao wamefungua, huko Bukoba, Karagwe, kote tumefungua vituo. Kuanzia mwezi huu na kuendelea tutanunua mahindi, fedha ipo. Sawa bwana? Haya, asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa hiyo unakuta chumba kile kina mazao lakini hawezi kufanya.
Yule hawezi kufanya kazi.
Hii ni wakati wa masika sasa, maji hayawezi kupita. Kwa hiyo hizi store zitalazimika kujaa maji kwa sababu taka zimeziba kwenye.
Hii sio sawa, hii kiafya. Umenielewa? Yaani kama wanafanya utaratibu wasombe yote hii, kama ni tipu 4 tipu ngapi, waje wasafishe pote hapa paondoke hapa. Yule pale hawezi kufanya biashara, huyu hawezi kufanya biashara, wanasoma maji hapa yakiwa yanatakiwa yatokee pale, lakini hawezi kutoka, maduka yote huku yanajaa maji. Let us be fair.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.